Kama kweli muko na succession plan ya kutengeneza Mluhya awe rais 2032, lazima tuanze kuona ishara ya hiyo mpangilio saa hii. Kama mna mpango ya Mluhya awe rais, how come mtu ambaye anarithi rais anaitwa deputy president? Hamjawahi patia Mudavadi, hamjawahi patia Wetangula, kwa sababu mnajua hao wanaume ni maziwa la. Lazima kama kuna succession plan ya kusema kwamba Mluhya awe president, anapangiwa na President William Ruto, huyo Mluhya achukue kazi ya Profesa Kindiki, ndio tujue kweli ni ukweli. Na kwa sababu sisi tunajua hiyo mpangilio haiko, ndio nimeambia huyu George Natembeya, huyu tumekaa na yeye, nimemwambia George, ingawa wewe ni kijana kwangu, umenitangulia kwa sababu tayari umeingia governor 2027. George Natembeya, ujue kwamba hii heshima walio wanakupatia, it is not because you are their boyfriend. No, wanakupatia kwa sababu wakikuangalia, wakiona siasa yako, unakaa kama mtu tukikutuma Nairobi, utahakikisha kwamba Mkalenjin, Mkikuyu, Mjaluo akipata, vile vile Mluhya atafanya nini? Atapata. That is why. Na kwa sababu wewe umenitangulia kuwa governor, I give you my blessings. Ikiwa utafika Nairobi, pigania Waluhya, wacha uoga wa Wetangula, wacha uoga wa Mudavadi. Those people, they are too fat, they are too full, they fat all the time and they puke all the time. Waluhya! Waluhya! Mwoyo kunzunanga. Nimbenza bana bayayaba. All of them. Kutoka hapa mpaka huko, hapa mpaka kule, wote hawana ajira. Na serikali ya Mheshimiwa Ruto inaajiri watu mchana usiku. Hata wakati wamefanya maneno ya army hapa juzi.